Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Ni nusu saa nyingine ya kipindi cha TASAF ambacho hukuletea habari mbalimbali kuhusu shughuli zinazofanywa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Katika kipindi cha leo tutakuwa mkoani Ruvuma ambako tutawasikia walengwa mbalimbali wakieleza namna wanavyojikwamua kiuchumi kupitia shughuli mbalimbali. Wanaeleza toka walipoanza kupokea ruzuku na hatimaye sasa wameboresha maisha yao. Hadija Nyoni kutoka kijiji cha Namanguli katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo anatoa ushuhuda kwamba maisha yake sasa yameimarika na anaishi vizuri. Kaya yake sio kaya ambayo inaishi katika maisha duni. Lakini pamoja na mafanikio aliyonayo, Hadija hajasahau maisha aliyopitia kabla ya kuanza kupokea ruzuku ya TASAF.
Kwa kweli mimi nimepitia kwa wakati mgumu sana. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa na hali ngumu kupita kiasi. Yaani kwanza nilikuwa mgonjwa, ni mgonjwa mpaka saa hizi. Kwa kweli hata mimi TASAF kwa kweli, kabla ya kupata TASAF kwa kweli nilikuwa hali yangu ni duni. Kula kwenyewe nilikuwa nakula kwa shida. Mlo mmoja watoto walikuwa wanasumbuka hata kwenye kusoma, kuvaa mavazi ya shuleni, maanake nilikuwa nasumbuka namna ya kupata mavazi yale. Lakini baada ya tu kufika TASAF kwa kweli imeniinua mimi, imeniinua kiwango kikubwa. Kwa kweli watoto walikuwa nasoma, maanake nilikuwa natumia hela ya TASAF baada ya kupata TASAF. Kwa kweli maisha yangu kidogo TASAF ikawa imeniinua kwa kiwango kikubwa. Na hata hivyo baada ya kufika tu TASAF, manake nilikuwa napata ile hela ya TASAF ilikuwa inanisaidia kwenye kazi mbalimbali, kulima, kusomesha na pia hata kununua vifaa mbalimbali, kwa mfano kama kuku, mbuzi na kufyatulisha tofali. Baada ya kuja TASAF kwa kweli imeniinua. Na saa hizi kwenye kula, kwenye chakula, manake kidogo saa hizi nalizisha, napata kwenye gunia 12, 15 napata, na watoto wanakula na wanavaa na kusoma. Mtoto nimesomesha kuanzia form shule ya msingi mpaka form 4 mpaka form 6, saa hizi amemaliza kupitia ile ya TASAF. Na nilijiwekeza nikafyatua tofali zipo 5,000 mtoni, bado sijajenga. Na pili, TASAF ya pili ndio imeniwezesha kwamba baada ya mtoto kumaliza mwaka huu, manake nimenunua mbegu ya vitunguu, nimelima vitunguu na saa hizi kidogo maisha yangu kidogo mazuri. TASAF imenisaidia. Nilivyokuwa tu nimepata hela TASAF nikaanza mtaji wa kulima vitunguu. Kwa kweli eneo nililokuwa nalima ni dogo kwa sababu nilikuwa bado sijajikimu zaidi. Kwa kweli saa hizi nilivyoendelea na kupata kidogo unafuu kidogo, nalima sehemu kubwa kidogo. Baada ya kuendelea zaidi, tukawa tumeanza kukopeshana hela, tukawa wana kikundi, tukaanza kukopeshana hela. Baadaye tumeendaenda sasa hivi tukaamua kwenda kujiandikisha kwenye mkopo ule wa halmashauri. Kwa kweli tumepata milioni 3 kwa watu 10. Tumepata kwa milioni 3 kwa kila mtu, tumegawana laki tatu tatu. Kwa kweli baada ya kupata laki 3, mimi mwenyewe binafsi manake nimeenda kununua mbegu ya vitunguu, nimelima eneo kubwa, natarajia nivune nipate labda roba 5 hata 6 7, na mbolea nimenunua kwa sababu hela nyingine nimetumia kwa ajili ya mtoto kusomesha, manake sijafanya mambo makubwa sana, ila nimelima vitunguu natarajia kupata hata roba 10 hata 5 wastani.
Hadija Nyoni, mnufaika wa TASAF kutoka wilaya ya Namtumbo. Tulichojifunza kutoka kwake ni kwamba kuwa na matumizi mazuri ya ruzuku na kuweka akiba ni njia sahihi ya kujitoa kwenye maisha duni. Mpango wa TASAF unaangalia kaya kwa ujumla na sio mtu mmoja mmoja au wanawake pekee.
Kuna wanaofikiri kwamba wanaume hawahusiki na mpango wa TASAF. Hii si kweli. Wanaume kama sehemu ya kaya ni wahusika pia katika shughuli za TASAF, hasa zile zinazofanywa na walengwa. Kwa kushirikiana na wake au wenza wao, wanatoa mchango mkubwa sana katika kuendesha familia zao. Mfano mzuri ni Steven Maundi. Yeye anatoka katika kijiji cha Nonganonga katika manispaa ya Songea. Steven ni mkulima na kwa kushirikiana na mke wake wamepiga hatua kubwa katika kilimo na ufugaji wa samaki.
Nilikuwa sina wazo la kulima bustani. Nilikuwa na watoto wanaenda shule wanakuwa ovyo ovyo, nguo za shule walikuwa hawana, viatu hawana, michango ya shule nilikuwa nayumba. Lakini baada ya kujiunga na TASAF, baada ya kupata zile pesa, kila baada ya miezi miwili zinatoka ile pesa. Nikaona pesa bora nipeleke bustanini nikaizalishe. Na mpaka saa hizi kweli nimezalisha, inanilinda ile pesa. Hapa nina vitu vingi ambavyo ninavyo kupitia hela ya TASAF. Hapa nina nyanya chungu na vitunguu na maharage na miti ya matunda kutosha, miparachichi naye kama 200 na visima vya samaki navyo kupitia TASAF, mradi wa TASAF. Yaani ninavyopokea ya TASAF, nanunua pembejeo kwa mfano mbolea, madawa naleta bustanini huko. Kama hivi kesho naenda kupokea ya TASAF, tayari nishaandaa mradi wa mahindi hapa. Bustani yangu ya mahindi. Najua kesho nikichukua tu napitiza moja kwa moja kwenye bustani. Faida ya bustani yangu, yani kwa mfano hivi saizi nipo huku, nimeshaandaa vitunguu hivi itakapogonga mwezi wa 12 vitunguu navuna nauza. Hivi vitunguu vinavunwa, vinawekwa mahala, ikinapogonga mwezi wa 12 vinauzwa. Uuzaji wa vitunguu hivi napeleka sokoni moja kwa moja. Kwa mfano kama hapa najua nikivuna siwezi kukosa kuanzia na roba tatu. Sasa inategemea na soko. Naweza nikauza labda roba 120,000 au roba 100,000 kamili. Kwa maana nikitoa roba tatu pale naweza nikawa na 300,000. Kwa maana katika 300,000 zile pale kwenye mchanganyo au mgawanyo wa pesa, nusu naenda kwa familia, nusu naye mwenyewe na mke wangu, kwenye maisha yetu tunaendesha kwa mtindo. Hapa na maparachichi isiyopungua miti 200. Hii miparachichi mpaka saizi hii ina mwaka wa 4. Nategemea kuanzia 2025 naanza kuvuna. Na nyanya chungu hizi nategemea naanza kuvuna na mwezi wa 11. Na nyanya maji hapa, na nyanya maji nategemea kuanza kuvuna na mwezi wa 11 huo. Hapa na maharage kama na nusu kama eka hivi. Haya maharage nategemea nivune mwezi wa 12. Haya maharage nategemea nitapata sio chini ya roba tatu. Katika roba tatu haya naweka tu kwa ajili ya chakula na wanafunzi shuleni, kwenye michango ya shule na nini, nategemea haya maharage. Kuhusu samaki hawa humu, hili bwawa nimechimba ilikuwa 2020. Bwawa lina ukubwa wa meta 6 kwa 3, lina urefu wa kwenda chini kama meta 2 hivi. Hilo bwawa lina samaki 3000, aina ya samaki ni sato. Hao samaki natoa mwezi wa 12 tarehe 24. Hao samaki niliweka mle mbegu kama mbegu 100, lakini wamezaliana. Mpaka kufikia saizi kuna nafikia samaki 3000. Maana katika samaki niliweka mbegu zilikuwa 100. Kwa hiyo uoga wanazaliana, kwani samaki mmoja anaweza katoa vifaranga kuanzia na, yani kwa wastani kuanzia na 200 na zaidi. Hao samaki nitawauza na wapeleka sokoni, wanauzwa. Hapo najua siwezi kukosa kuanzia na 300,000 kwa samaki nitakuwa wavuna. Matumizi ya hiyo pesa kama kawaida inakuwa ndani ya mgawanyo, sababu huku nagawanya katika makundi mawili, kidogo inaenda kwenye bustani, kidogo mwenyewe na watoto, mambo yangu yanaenda.
Mashirikiano ya mke na mume katika utekelezaji wa miradi unaleta tija kwa familia. Walengwa wa TASAF wanahimizwa kushirikisha kaya nzima katika kupanga na kutekeleza miradi ya kuongeza kipato, kwa kuwa manufaa yanayotokana na miradi hiyo yananufaisha kaya nzima. Ushirikishwaji huo pia huleta mahusiano mazuri ya kijinsia ndani ya kaya. Kabla ya kuwasikiliza walengwa wengine, tupate mapumziko mafupi.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Hiki ni kipindi cha TASAF ambacho kinakuletea habari mbalimbali kuhusu shughuli za mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Leo tuko mkoani Ruvuma. Walengwa wa TASAF hupewa mafunzo na ujuzi wa kutekeleza miradi na pia ushauri wa kufanya matumizi yenye tija. Mmoja wa walengwa ambaye ameyafuatilia na kuyaishi mafunzo ambayo yanatolewa ni Anastasia Ngonyani. Yeye ni mkulima wa mazao mbalimbali. Hapa anatoa ushauri kwa walengwa ambao wanataka kufanikiwa na anafanya hivyo kwa kuonyesha njia aliyopitia hadi yeye akafanikiwa.
Kwa hiyo mwaka uliotoka hela ya TASAF tukaanza kulima nyanya chungu. Tulivolima nyanya chungu tukaingia kwenye kulima nyanya. Kwa hiyo pale tukawa tunapanda tu kiwango hadi kiwango kupitia hela ya TASAF. Tukiwa tuna shamba moja, tulivyoona hela za TASAF huwa zinatoka na sisi wenyewe ambao tunajishirikisha huko hela zipo. Tukapeana mawazo tukasema hivi, hii TASAF itakuja kukata, tutaishi vipi? Tukasema tuanze kupanda miti ya miparachichi, tuanze kupanda ndizi. Kwa kweli tunavyoenda kule kwenye TASAF tunapata elimu kubwa sana na changamoto kubwa sana. Mnavorudi nyumbani, hizo pesa msinywe pombe. Na waombeni sana, wajumbe wanatushirikisha na mtendaji wa mtaa huwa anatushirikisha. Kwa hiyo kama una akili zako basi inabidi ujiongeze. Kweli sisi tukaamua kujiongeza. Nikakaa na mume wangu ndani ya nyumba, bwana, hii pesa inatakiwa tuisimamie, kwa sababu hapa tukiangalia tuna familia na maisha yenyewe ndio kama haya. Kwa hiyo ikabidi tuanze utafiti wa kuja nini. Kwa hiyo bustanini kweli sisi tumezifanya kazi na tunategemea hela tunazoendelea kupata, tunaboresha familia zetu na sio wenyewe katika mazingira yetu. Na hata hivi ninachokiomba mbele huko, na shida ya bomba la kumwagilia kutumia mipira, lakini lazima mimi nilipate. Ila nikishapata hapo, kwa kweli roho yangu na mimi itakuwa imelizika, kwa sababu itakapokata TASAF tayari mimi mpango mwingine tayari nimesha kuendeleza. Kwa hiyo mimi nashukuru sana wana TASAF kwa uelewa ambao mlioniona mimi, nawashukuru sana. Ila mimi nimeambatana na mume wangu mpaka sasa tulipofikia. Hatuna mambo mengi, ila tu tunasema shukrani sana. Yani tunashukuru sana kwa wema wenu mliotugea mpaka sasa tumefikia hapa. Na isitoshe kwa familia tulizonazo zipo vizuri, shuleni wanaenda vizuri, na sisi wenyewe tupo vizuri, na mashamba tumeongeza kwa kupitia TASAF. Na hata hivi saa hizi hatuna shida ya njaa wala nini. Na tumejiongeza tukasema hivi, ngoja tulime mahindi, kwa sababu pesa ambazo tunazopata kule tutapeleka shambani, na pesa ambazo tunazopata kule tunagawa kwa ajili ya familia. Na kweli hata kama familia ni tayari nimeshawatimizia, mimi ile pesa yote naenda kuchukua mbolea, maana yake natia kwenye mahindi. Muda wake mwezi wa 12 mahindi navuna. Ninavovuna naweka nyumbani. Haya mahindi yanauzwa makavu, sio mabichi. Haya mahindi yanauzwa makavu, na makavu nauzaje? Ninapovuna nayarudisha nyumbani. Nikifika nyumbani naanza kuuza yale mahindi, kwa sababu unaweka akiba baadaye kule shambani. Hata TASAF kama inachelewa, tayari mimi mahindi mradi nimesha uandaa. Nauza yale mahindi, nanunua mbolea, naipeleka shambani. Ikija TASAF kwenye kipande kingine naangalia familia ya watoto. Je, mtoto huyu amepungukiwa daftari? Mtoto amepungukiwa uniform? Kwa hiyo naangalia upande wa pili, unaona. Lakini mpaka sasa nilipofikia, mimi nashukuru sana na wamenipa akili na changamoto. Na isitoshe mimi nimelima mahindi haya na maharage. Maharage haya kwa sababu nina familia inataka iende posho shuleni. Muda mwingine naweza nisiwepo na hela. Kwa hiyo hayo maharage nayachukua, hayo maharage nachenga nazipeleka shuleni. Kwa hiyo mimi nakuwa sina shida, ndio mradi wangu huo. Na nina ng'ombe mmoja, nina kuku 28, nina mbuzi 5 kwa kupitia TASAF. Ila naishukuru sana, naishukuru sana. Napenda kuambia wenzangu walionufaika na TASAF, wanapopata ile pesa wasichukue kwenda kunywa pombe au matanuzi au nini. Naomba tu wanapopewa ile pesa wawe na akili ya kujiongeza, kwa sababu itakuja kukata, alafu baadaye inakuja lawama, ndani ya nyumba inabomoka. Kwa sababu ndani ya nyumba itabomokaje? Ndani ya nyumba unaishi hivi, ugali huna, haya mazingira magumu, sabuni unapata wapi? Na mtoto anataka aende shuleni. Lakini ukiweka mazingira ya mbele, tayari una ndizi unakata, unauza, mtoto sabuni, mtoto daftari, unaona. Tusikae kusubiria tu hela za TASAF basi ndio kwa sababu imejitokeza. Kwa kweli mimi naona sio vizuri, ila TASAF naishukuru sana, kwa sababu TASAF wengi wanasema TASAF ya mwanamke. Mimi na kwangu mimi nasema ni uongo. Hii TASAF ya watu wote, mwanamke na mwanaume. Ukishaiwazia ile hela, hela yangu nikishaipata au hela yetu tukishaipata, tuifanyie jambo fulani. Kwa sababu kama ni sisi saizi tumeshapanga, tumeweka mradi, tunasema pesa itakapotoka popote pale Muda wowote ile pesa ni kununua mbolea tuanze kuhudumia mazao yetu. Kwa mfano nyanya chungu, haya tunatia kwenye mahindi, tunaendelea. Kwa hiyo mimi nawashauri wa TASAF wenzangu ambao wanaochukua hela ya TASAF wanufaika. Awe mwanamke, awe mwanaume, popote alipo, asiseme hii hela ya mwanamke tu. Hii hela ni ya watu wote, ila tu inatakiwa iwe na msimamo. Unapopata pesa ile unaenda kwa mwenzako. Kama mimi napokea TASAF Anastasia Ngonyani, tayari mradi huu nimeupanga, na kesho nitakavyoenda kuchukua hela ya TASAF tayari nimeshaupanga mradi na nunua moja kwa moja mfuko wa mbolea. Unaona? Ninavyorudi hapa, wao wanaposema ile pesa wanaenda kunywa pombe au wao hawana mradi wowote ule, mimi pesa yangu naileta bustanini. Kwa hiyo kesho na kutwa wanangu wasiyumbe wala kuhangaika njaa wala nini, wala mimi mwenyewe nisisumbuke. Ila mimi nawashauri wa TASAF wenzangu popote wanaponisikia saa hizi, wao lao moja, washirikiane popote wanaponisikia. Unapopata pesa muone mwenzako, mshauriane, mjadiliane ndani ya nyumba. Hamna jambo litakaloisha lisipoisha ndani ya nyumba. Hata kama utaenda kumwambia jirani, bado litaendelea kusumbuka na jirani ataendelea kukunadi mnadi tu. Lakini mimi nasema bisa, mimi TASAF ndio iliyoniinua na bado mimi naendelea kuniinua na naishukuru sana TASAF.
Ushauri mzuri kabisa kutoka kwa Anastasia Ngonyani. Amesema walengwa, mnapopata pesa shaurianeni na wenza wenu ili muanzishe miradi ambayo itaongeza kipato kwenye kaya. Tukamilishe kipindi chetu kwa kumsikiliza Mzee Osmond Ndimbo. Yeye anatoka kijiji cha Mpitimbi wilayani Songea. Mzee Ndimbo ni mkulima na anafuga samaki bwawani. Pamoja na mengi, atatueleza njia anazotumia kuzuia wanyama waharibifu kula samaki ndani ya bwawa lake.
Cha kwanza tulichokigundua, bwana wewe, tuweke kitu cha mradi, na mradi tuliobuni ikawa ufugaji wa kuku. Mpaka saa hizi tunao kuku, lakini tulikuwa nao wengi kutokana na mazingira yangu katika kijiji chetu kuibiwa sana. Sina kuku nyingi mpaka saa hizi, lakini watano wapo. Kutoka pale tukapata mkopo wa mbuzi. Mbuzi nimeendelea nao, baadaye tukaja kuibiwa, lakini mpaka sasa tunao mbuzi watatu. Hawa wapo mpaka saa hizi. Lakini kutokana na TASAF basi ikawa kile tulichokipata kununua mbolea na kuanza kuweka kilimo. Tatizo la chakula hatuna, ila kufanya biashara hii kubwa kama wenzetu ili hakuna, kwa sababu katika maisha yetu mimi na mke wangu tulikuwa na mtoto mmoja tu, Mungu akamuita akiwa form 2. Basi tumebaki mimi na mwenzangu, na mwenzangu anaumwa, kwa hiyo mimi ndio ninaye mtunza mwenzangu mpaka saa hizi. Kwa mazingira hayo ndio tunaendelea sasa kujikimu. Kisima hiki tulivyochimba wakati huo na ndicho kitatusaidia. Tukiamua sasa tunataka kuvua, tukipata samaki mbili tatu, basi tunauza, ndio inayotusaidia katika maisha. Na mifugo ndio kama hiyo naisema, tukipata senti mbili tatu zinazotusaidia kujikimu. Bustani kama hii, iwapo kwamba haina manufaa sana, lakini tunajikimu kwa mtindo huu. Na ninaishukuru TASAF kama TASAF, kwa sababu kile tunachopata ndicho kinachotusaidia kupata msaada wa angalau tusaidie hapo kakazi haka na nini, ndio hilo tunakwenda. Wataalamu ambao tuliowapata ni kutokana na shirika la TASAF baada ya kujiunga au kutupa mradi wa miti, upandaji wa miti ndani yake ikiwa na bustani, ndio hiyo iliyotupelekea. Sasa ndani ya bustani hiyo ndio pamoja na hiyo mabwawa na nini, haya yote ndio yalikuwepo katika mlolongo huo. Ule uwigo wa bwawa unakatisha bwawa katikati ili kinga ya wadudu, na wadudu wenyewe akiwemo fisi maji na kenge. Ule unasaidia. Kenge akitumbukia upande wa kushoto, samaki wanakimbilia kulia. Akitumbukia upande wa kulia, samaki wanakimbilia kushoto. Basi atahangaika hapo, baadaye kumekucha, anakimbia. Ndicho kinachofanyika. Na hata fisi maji ni namna hiyo hiyo. Yeye akitumbukia upande wa kushoto, samaki wamekimbilia kulia, basi hawezi kuuruka uwigo ule mpaka atoke nchi kavu akatumbukie kule. Kama itatokea bahati mbaya wamekuja wawili maadui hawa, maanake wenyewe hawa wanatembea kinani kimsururu. Fisi maji wanaweza kuwa wawili, mmoja akatumbukia kule, mmoja akatumbukia huku. Sasa kwa fisi maji wakitumbukia namna hiyo, basi samaki wote watakimbilia kwenye matundu waliochimba pembeni ya bwawa hili. Ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo hawafaulu. Kama ataingia tundu moja, basi ataokota lile, na baadaye kumekucha, hakuna kitu atakachoweza kufaulu. Ninaomba wenzangu wote ambao wenye mabwawa kama haya waige hilo, kuweka uwigo. Uwigo unasaidia sana katika uchimbaji wa bwawa. Eneo lolote lile utakalochimba, lazima uweke upande mmoja uwe umeinuka na upande mmoja uwe umezama. Huku kuliko inuka ndiko utakakokuwa unalisha wao muda wote. Huku kuliko inuka wanakuja kula chakula, kuliko zama kule ndio kule kwa kwenda kujihifadhi, na ndio itakuwa makao yao makuu, na ndicho wanachofanya. Na kama tungekuja mchana mngeona tu, hata kama wote tulivyofika hapa mngeona dalili yake. Pamoja na kwamba tumekuja wengi, ungeona tu dalili yake. Hawa wote tusingewaona hapo, wote wangekimbilia kwenye mashimo. Kinachofanyika, hawataki kuonekana uwazi, na hii mbata hii inasaidia sana.
Mlengwa Osmond Ndimbo kutoka kijiji cha Mpitimbi katika halmashauri ya wilaya ya Songea. Pamoja na changamoto za kuibiwa mifugo yake, lakini hajakata tamaa, bado anapambana ili kupata maisha bora. Na kufikia hapo ndio kwa leo tunakamilisha kipindi chetu ambacho tulikuwa katika mkoa wa Ruvuma katika manispaa ya Songea na wilaya za Songea na Namtumbo. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha TASAF. Hadi wakati huo, mimi ni Zuhura Mdungi.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi